Nikwambie tu kwamba kuna dhifa inayowakutanisha makampuni ya kati 100 ambayo inaendelea hivi sasa kama ambavyo unashuhudia, yani Top 100 Mid Companies, na tunaungana naye sasa hivi Rehema Salim ambaye yupo katika dhifa hiyo hivi sasa.
Asante Ivona Kamuntu pamoja na Charles Hillary. Tuko hapa Hyatt Regency. Kama unavyojua leo kuna tuzo za makampuni ya saizi ya kati Top 100, ambapo tuzo hizi zimekuwa zikifanyika kila mwaka. Sasa hivi ni mwaka wa 8 ambapo makampuni yenye mtaji kati ya bilioni 1 mpaka bilioni 20 yamekuwa yakishindanishwa na kupewa tuzo. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kuna makampuni ambayo mwaka jana yalishiriki kutoka bilioni 1 mpaka 20, sasa hivi yamevuka, kwa hiyo yamegraduate na wamepewa zawadi zao, ambapo ni kama takriban zaidi ya makampuni matatu yameweza kuvuka kiwango. Tuzo hizi huwa zinafanyika, mchakato unaanza miezi mitatu ya nyuma, wanapatikana washindi kwa Tanzania nzima, na leo hii ndo hapa zinatolewa tuzo. Tukumbuke tu kuna wadhamini ambao Azam Media nao ni wadhamini wakubwa katika tuzo hizi. Tunaye hapa Abduli Mohamed ambaye yeye ni mkurugenzi wa masoko wa Azam Media. Atatuambia kidogo tu kwa mwaka huu sasa wenyewe ushiriki umekuwaje.
Naam, habari za jioni Rema.
Salama, tuambie Abduli, naona mambo yanazidi kuwa moto.
Ya mambo yanazidi kuwa moto, ni naweza nikasema ni kwamba ni mwaka mwingine tena Azam TV inashiriki kama wadhamini wa michuano ama si kwa maana michuano, inawezekana kama ni michuano ama ni ushirikishwaji wa makampuni 100 bora ambayo yanakuwa yanaweza kujishindia ubora, kwa maana kwamba yanazingatia vigezo ambavyo vimewekwa, mojawapo ikiwa ni kuzirasimisha biashara, lakini pia kufata taratibu nyingine zikiwemo kuweka mahesabu sawa na mambo mengine mengi ambayo wenzetu KPMG wanakuwa wanazingatia pamoja na wadhamini wakuu ambao ni NMB. Kwa hiyo kwa mwaka huu tena Azam TV imekuja. Sisi tunaamini Azam TV ni uwanja mpana. Hayo makampuni ambayo yatakuwa yanaweza kujichukulia tuzo zao usiku huu wa leo, sisi kama waonyeshaji rasmi wa mashindano haya ama wa event hii wanakaribishwa kuja kushiriki na sisi, kutangaza na sisi, lakini pia kufanya biashara na sisi.
Shukrani sana. Tukumbuke tu kwamba kuna waandaaji wakubwa wa tuzo hizi ambao ni KPMG na Mwananchi Communications. Tunaye Leila hapa ambaye kila mwaka amekuwa mchango mkubwa sana katika utoaji wa tuzo hizi. Leila, hongereni sana.
Asante sana.
Tuambie sasa kwa mwaka huu kama nyinyi KPMG ambao mmekuwa ni waandaaji wakubwa wa tuzo hizi, wananchi watarajie nini na changamoto gani ambazo mlikutana nazo mwaka huu?
Kuna mambo mazuri mengi of course watarajia kutoka Top 100. Kama walivyoona this year, tumepata ushiriki mzuri kutoka sponsors, Bank NMB na pia Hyatt, washiriki wetu, wadhamini wetu wa siku nyingi Dar es Salaam Stock Exchange na Azam Media of course, na kutakuwa kuna forums nyingi ambazo zitatoa mafunzo kwa wafanya biashara. Kwa hiyo participants, kila mtakaposhiriki mtaweza kupata elimu zaidi vipi mnaweza kuendesha biashara zenu vizuri.
Tunashukuru sana. Alikuwa ni Leila huyo kutoka KPMG ambao wao ni waandaaji wakubwa wa tuzo hizi za Top 100. Kumbuka tu tuzo hizi ni zinafanyika kila mwaka na makampuni 100 yanashirikishwa, lakini wanapatikana washindi wakubwa watatu, lakini wote pia ni washindi. Basi muda si mrefu tunaendelea na ratiba ambapo baadaye kidogo makampuni hayo yatapata tuzo hizi. Kwako Ivona.